Na mtazamaji, kando na hayo, sasa tuangazie masuala ya afya ambapo wahudumu wa afya 32 wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19, ilhali wengine 2970 wameambukizwa ugonjwa huo tangu ulipozuka humo nchini mwezi Machi mwaka huu. Hayo ni kulingana na takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya. Aidha, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na kulazimu viongozi wengi barani Ulaya waliotangamana naye kujitenga.
Kiwango cha vifo vilivyotokana na COVID-19 miongoni mwa wahudumu wa afya ni asilimia 1.1. Miongoni mwa wahudumu wa afya 2970 walioambukizwa ugonjwa huo, 1509 ni wanaume, ilhali 1461 ni wanawake. Na huku wahudumu hao wakikabiliwa na tishio la kuambukizwa virusi hivyo hatari, watu 552 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona miongoni mwa watu 7,013 waliopimwa. Idadi hiyo ni asilimia 7.9 ya kiwango cha maambukizi. Idadi kamili ya maambukizi kufikia sasa ni watu 93,405. Wagonjwa wanne zaidi wameaga dunia kutokana na virusi vya korona na kufikisha 1618 waliofariki. Wagonjwa 843 wa COVID-19 kwa sasa wamelazwa hospitalini, ilhali wengine 6,090 wanahudumiwa nyumbani. 49 kati ya waliolazwa wamo katika chumba cha wagonjwa mahututi, huku 10 wakiwa katika chumba cha tahadhari. Huku hayo yakiafikiwa, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Rais huyo mwenye umri wa miaka 42 alipimwa baada ya kudhihirisha dalili za ugonjwa huo na sasa atasalia kutengwa kwa siku kadhaa. Hata hivyo, duru zimearifu kuwa ataendelea na shughuli za kikazi kama rais. Mkuu wa Baraza la Muungano wa Bara Europa Charles Michel na Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez ni miongoni mwa viongozi waliotakiwa kujitenga. Mkewe rais wa Ufaransa Brigitte Macron aliye na miaka 67 amejitenga japo hajaonyesha dalili za ugonjwa huo. Ufaransa imepania kuanza mpango wa utoaji chanjo ya virusi vya korona kwa raia wake kuanzia Disemba tarehe 27. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.